To my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana, tuendelee kuzizungumza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi, mnyama Simba akiwa anaelekea katika siku yake ya Simba Day. Siku zimetamatika kabisa, zimesalia chache, lakini Young Africans wao wameweka hadharani bajeti yao, lakini pia matumizi, mambo yamekuwa mengi sana. Thamani ya Young Africans ni kweli ni bilioni 100? Karibu sana tuzungumze na Mandala hapa. Mandala, upo vizuri?
Ambia ndugu yangu Singano Messi, mtaalamu kabisa, mzee wa mijazo, mzee wa kutokea pembeni.
Mambo yanasonga kama kawa. Bana.
Yaani kama mchezaji wewe soa.
Kote kote, au sio?
Wewe hatari.
Bana Mandale, tuzungumzie Young Africans jana wamefanya mkutano wao mkuu. Na mambo mengi sana yametokea. Yanga wanasema ya kwamba bajeti yao ama thamani yao ni bilioni 100. Hili limewaacha watu matatani sana Mandala. Limewaweka watu njia panda. Wewe unaamini kweli Young Africans ina thamani ya bilioni 100?
Kwanza sitaki kukosoa mkutano. Mkutano ni wamefanya, wametumia thamani kubwa kuandaa mkutano. Ila mimi naamini mkutano ni sehemu sahihi ya kukutana na viongozi wenu, wanachama, mashabiki, kukutana na viongozi. Mnapoamua kujadili bajeti na thamani, kunakuwa na maswali na majibu. Lakini mimi jana sikuona maswali zaidi ya kutolewa tu ni maelezo. Kwa hiyo mimi ninavyojua mkutano wote unakuwa na maswali na majibu. Naweza kukupa mfano, ukija katika mikutano ya Simba utaona viongozi wote tunaweka katika vikaango, tunawahoji maswali pia wanatujibu kwa ajili ya maendeleo ya klabu. Lakini jana ni maelezo tu yametoka. Mimi tafsiri naweza nikasema jana kwa mkutano ilikuwa ni taarifa ya habari jana ilifanyika, sio mkutano. Mkutano wowote unakuwa na maswali na majibu, mnachanganyua, mashabiki wanauliza, wanachama wanahoji, baadhi ya hiki na hiki na kile. Sio kama hakuna maswali, maswali ya msingi yalikuwepo mazuri tu. Hata mimi naweza nikaulizia maswali. Kuna maswali ya kuhoji. Ukiangalia rais wao wa Young Africans Engineer Hersi, kabla kushika urais aliahidi kwamba kabla utawala wake kuisha Yanga itakuwa ishapata kiwanja chake cha mechi na mazoezi. Lakini mpaka sasa hivi Engineer Hersi utawala wake awamu ya kwanza unaelekea ukingoni. Mpaka sasa hivi hawana hata eneo la mazoezi. Nielewe vizuri. Ahadi ya kwanza ya rais wa Young Africans ilikuwepo kabla hajamaliza utawala wake awamu ya kwanza, Yanga atakuwa na uwanja wa mazoezi na mechi. Mpaka leo hii tunazungumza hawana hata eneo la mazoezi. Ni maswali ya msingi ya kuhoji ndani ya mkutano ili rais atoe maelezo. Ndio maana mkutano. Haya, kuna maswali ya kuhoji kama mwanachama wa Yanga. Je, wewe ni kiongozi wetu wa Young Africans leo hii. Hapa kuna taasisi mbili, kuna Young Africans, kuna GSM kama mwekezaji tukasema kama mdhamini. Lakini wewe kipindi unakuja ulikuja upande wa udhamini wa GSM, ukaja ukagombea urais tukakupa urais. Je, ikitokea kuna mtafaruku baina ya Yanga na GSM, maana hizi ni taasisi, kuna muda maelewano yanakuwa hakuna, utasimama upande gani? Hayo ni maswali ya msingi. Lakini jana ilisomwa taarifa habari tu. Alikuja Likamwe alisoma habari za vifo, alikuja makamu wa rais wa Yanga alikuja kusoma habari za kimataifa, alikuja Engineer Hersi akasoma habari za nchi. Ndio habari za jana zilizosomwa.
Nimekuuliza swali, Yanga ina thamani ya bilioni 100.
Nimeanza kuchambua huko na kuja kwenye thamani. Tunakuja kwenye thamani. Singano, mimi hapa naweza nikasimama Mandala nikasema kwa mdomo wangu, nina uhuru wa kuongea, sibanu. Naweza kusema mimi Mandala ndani kwangu na thamani ya bilioni 3 ndani. Naweza nikaongea kwa sababu mdomo nao na naweza kusema chochote. Je, inakuja tafsiri kwa unavyoniona mimi Mandala nina uwezo kuwa na thamani ya bilioni 3? Na kuuliza swali, mimi naweza nikaongea kwa sababu mdomo ni mali yangu, kwamba mimi Mandala nina thamani ya bilioni 3, unibishi kwa sababu nimeongea, mdomo ni wa kwangu. Kwa tafsiri yako wewe unavyoniona mimi, je, nina thamani kwa bilioni 3?
Mandala una thamani hiyo.
Umeelewa vizuri eh? Hawezi ukasema mimi nina thamani ya bilioni 3 wakati naishi nyumba ya kupanga, nalipa kwa mwezi kwa kodi 90,000. Kama nina bilioni 3 ndani, kwa nini sinunue nyumba?
Hapo unamaanisha nini sasa man?
Yaani ninachomaanisha, unapokuja kusema hadharani kikosi chako au timu yako ina thamani ya bilioni 100, huna haki ya kuongea kwa sababu una mdomo. Je, sisi kwa jicho la kawaida tukikuangalia kweli una thamani ya bilioni 100? Mwandishi, tuache unafiki. Yanga na thamani ya bilioni 100.
Nikakuuliza we swali, tuimulike Young Africans. Ni kweli imewazidi Al Ahly?
Tuchambue thamani ya timu inapatikana vipi?
Jengo la Yanga ukilitathmini, kwanza lipo kule bondeni, hauwezi kulifananisha na jengo la Simba lipo mjini. Jengo la Simba ukiamua kuliuza, lilo unaliuza kwa mkataba kuanzia bilioni 3 na kuendelea. Jengo la Yanga hata milioni 900 upati kutokana na jengo lilipo Jangwani. Tunachambua thamani ya klabu. Tuichambue Yanga, wachezaji wake mmoja mmoja kutoka ianzishwe mpaka sasa hivi nafikia thamani gani hiyo Young Africans, si ndio? Unasema una thamani kubwa kuliko National, kuliko Mamelodi. Mamelodi wana mchezaji kiungo namba 8 ana thamani ya bilioni 8.
Bilioni 8.
Uongo kweli?
Ni sahihi?
Yanga wana mchezaji wa milioni hata 900.
Tujiulize mimi na wewe.
Sio tujiulize, acheni kudanganya jamani. Waandishi, kuna muda nishai kuwafundisheni. Nyinyi kazeni kupeleka habari kwa wananchi. Kazi ya mwandishi ni kutathmini na kufactorize habari hii inaenda ni sahihi. Sio kila habari kuja kuaminisha umma, mnatakiwa mwarekebishe. Sio mnachekea, mnatakiwa mwambie ukweli. Leo hii Yanga anakuja kulizalilisha taifa. Wanatuzalilisha vipi? Wanakuja kutuonyesha kwamba Watanzania sisi hatukusoma, hatujui mahesabu, mambo mbumbu, wanaweza kutudanganya.
Kwa hiyo Yanga ametudanganya.
Huo uongo watakuwa waufanye wakiwa wao kama wao bila media.
Mandala, Yanga ametudanganya.
Nisikilize, nchi na wasomi, nimekuuliza swali rahisi. Yanga anasema wamezidi Mamelodi Sundowns. Yanga anasema wamezidi National kwa thamani. Nimekuuliza swali rahisi. Mamelodi ana mchezaji ya thamani ya bilioni 8, huyo mmoja ambaye kikosi cha Yanga chote hata bilioni 3 hakifiki.
Marcelo Allende.
Yaani yule mchezaji wa Mamelodi mmoja unanunua Yanga mbili.
Mmoja. Mchezaji wa Mamelodi mmoja.
Mmoja unanunua Yanga ngapi? Mbili. Afu anakuja mbele ya maiki unasema eti Yanga na thamani kuliko Mamelodi. Which is which? Mnatuchukuliaje sio Tanzania? Sikiliza, waambieni Yanga ili taifa hata sasa hivi amesoma. Tunajua kufanya calculation data.
Wanasema ni mara 5 zaidi yenu nyie.
Nisikilize, tunaweza kufanya uchambuzi kuikalculate Yanga tukawapa thamani yao.
Ukikalkulate sasa.
Mimi hapa kama mimi mwenyewe binafsi naweza kutumia mathematical table formula nikafanya calculation na nikawapa thamani ya Yanga.
Tutumie sasa hesabu kule. Ikakuleti utupe jibu.
Na ninaweza kufanya mahesabu ya kawaida. Yanga haina haja ya kufika hata bilioni 30. Mahesabu ya kawaida, calculation data ya Yanga haina hadhi ya kufika hata bilioni 30. Mahesabu ya kawaida, mathematical table. Mimi ninaweza kukupa mahesabu ya Simba peke yake sasa hivi. Simba anaweza kufika hata bilioni 80. Na japo hajatoa Simba thamani yake, lakini tunakwambia tuna thamani ya bilioni 20.
Kwa hiyo Mandala.
Sikiliza. Simba tuna uwezo hapa hapa nilipo, ninaweza kukupa calculation of data ya Simba nikakwambia thamani ya Simba kafika hata bilioni 80. Si ndio? Lakini Simba tunakwambia tuna thamani ya bilioni 20. Kwa nini? Betway kaka shilingi ngapi? Bilioni 20. Jeruti kaka shilingi ngapi? 38. Ngapi hiyo?
68.
58. Mmoja kaka shilingi ngapi? 20.
20.
Ukijumlisha ngapi? Basi tunakwambia tuna thamani ya bilioni 20. Sisi sio machizi, tunatumia statistical data arrangement of money. Do you understand the arrangement of money? Kuna muda unapokuja kuambia Watanzania, jua unaambia Watanzania wenye elimu.
Mandala,
Hapa ongea na Godi Yanga resha la pili.
kwa hiyo viongozi vivyo.
Nisikilize. No, nisikilize. Unapozungumza kwenye maiki, kumbuka unaongea na Watanzania waliosoma. Hapa hauongei na Godi Yanga resha la pili. Hapa hauongei na Mwalimu Yanga resha la tatu. Hapa huongei na Kizinga resha chekechea. Unaongea na Watanzania wasomi. Unaongea na Watanzania wenye elimu yao kubwa, wenye high knowledge education. Sisi tunafanya statistical data arrangement of money. Yanga haina hadhi ya kuwa na kikosi cha bilioni 100 hata siku moja.
Kwa hiyo viongozi wanawadanganya wanachama wao. Tuongee mimi na wewe.
Ndio maana nimekwambiaje, wanapoamua kutengeneza mazingira yao na wanachama wao, kuleta siasa ili watu walipe tofali, wakae bila waandishi, msidanganye sisi.
Mandala, Clement Mzize ana thamani ya bilioni 5. Yaani Young Africans ilipokea ofa ya bilioni 5 na Engineer Hersi akasema ya kwamba wao sio academy, wamekataa hiyo pesa kumuuza Mzize.
Sikiliza, hakuna Tanzania mchezaji mwenye thamani ya bilioni 5. Listen to me. Hey, listen to me.
Clement Mzize.
Hakuna Tanzania mchezaji mwenye thamani ya bilioni 5. Narudia. Hadhi ya ligi ya Tanzania, wachezaji wetu wameuzwa kwa bei kubwa ni bilioni 2. Hadhi ya ligi yetu. Wachezaji waliondoka Tanzania wakubwa wote, Mayele katoka Yanga alimuuza shilingi ngapi? Si bilioni 1. Aziz Ki amemuuza shilingi ngapi? Kama kweli walimuuza Aziz Ki kwa bilioni 1.5, watakataa bilioni 5 ya Mzize. Inakujia akilini which is which?
Hersi amesema jana Mandala.
Hey, use knowledge of education. Use knowledge of education.
Kama alimuuza Aziz Ki akicheza Yanga kwa bilioni 1.5, utakataa bilioni 5 ya Mzize? Kati ya Mzize na Aziz Ki nani alikuwa best performance Yanga? Hey, ask my question. Answer my question. Hey, mwandishi, answer my question. Kati ya Aziz Ki na Clement Mzize, mchezaji gani alikuwa best performance uwanjani?
Stefan.
Aziz Ki. Kwa nini wamuuza Aziz Ki bilioni 1.5 wakatae kumuuza Mzize bilioni 5 point ngapi?
Wamesema wao sio academy.
Baba, acha uongo, tumia akili kufactorize.
Kwa wanatudanganya Mandala.
Singano, umesoma, una elimu. Nimekuuliza kitu rahisi. Kati ya Mzize na Aziz Ki, mchezaji best player alikuwapo ni Aziz Ki. Mbona alikubali kumuuza bilioni 1? Hajamuuza. Kama mchezaji best player mlikubali kumuuza kwa bilioni 1, kwa nini mkataa bilioni 5 ya Mzize? Ni uongo.
Mandala?
Nisikilize, uongo. Narudia tena, uongo. Nimekaa na viongozi wa Express ya Tunisia, wameniambia walitaka kumpa milioni 500.
Umekaa na viongozi?
Wa Express ya Tunisia walitaka kumpa milioni 500, sio bilioni 5. Ni uongo. Wameongeza sifuri mbele, uongo.
Mzize ndio mchezaji aliyekuwa na thamani kubwa, yani ndio mchezaji anayolipwa pesa nyingi.
Ipi?
Kwa kauli ya Engineer Hersi.
Nani anamlipa hela nyingi?
Si kauli, yani Yanga mchezaji mwenye thamani kubwa hivi sasa ni Clement Mzize.
Ni maana nimekwambiaje? Kuongea kila mtu ana uhuru wa kuongea, si ndio? Hata wewe unaweza kuongea chochote, unaongea wewe. Hata wewe Sanga TV unaongea ule kitaka mdogo wangu. Hapa kuna Meki, kuna Sanga, si kuna Kawabe, si kuna nani. Unaongea chochote, mdomo mali yako. Lakini kumbuka watu unaoambia, watu wamesoma Tanzania sasa hivi watu wana elimu. Mahesabu ndio mimi ni makubwa. Nimekwambia tu kitu rahisi. Kati ya Aziz Ki na Mzize, mchezaji best player Yanga alikuwa Aziz Ki. Kama kweli alikubali kumuuza Aziz Ki bilioni 1.5, kwa watawezaje kukataa bilioni 5 ya Mzize?
Tumalizie na hili. Wiki mbili hizi Young Africans wanasema wanakamilisha masuala ya uwanja. Na Hersi amesema ya kwamba haondoki Young Africans hadi ajenge uwanja. Hizi ahadi za uwanja Young Africans ni kama zinaelekea, lakini hakuna majibu yoyote Mandala.
Alichofanya nani Engineer Hersi ni kiongozi wote anaweza akafanya hivyo. Yule kumbuka ni mwanasiasa, aligombea ubunge. Kwa hiyo lazima atumie propaganda za siasa. Kaeka limit kwamba siwezi kuondoka Yanga mpaka nitengeneze uwanja. Kama nakumbuka kampeni yake ya kwanza alisema ndani ya miaka 5 nakamilisha nini? Uwanja. Hajakamilisha. Kwa hiyo nitaondoka vipi uwanja bado? Nipeni tena muda nitengeneze uwanja. Kwa hata msimu unaokuja kiisha nipeni muda nitengeneze uwanja. Hata ukija nipeni muda nitengeneze uwanja. Unataka uniambie ndani ya miaka 4 tunapiga mahesabu ya uwanja. Kwa hiyo alishindwa kuuliza hata KMC uwanja bei gani ili watengeneze. Mpaka kae miaka 4 wahesabu mahesabu gani ya miaka 4?
Kwa huu ni uongo
Nakuuliza wewe, sio juu uongo, nimekuuliza swali rahisi. Unaamini ndani ya miaka 4 Yanga anapiga mahesabu ya uwanja? Walishindwa kufuata hata KMC uwanja bei gani wautengeneze? Sikiliza. Simba na Yanga sisi tunajijua.
kwenye masuala ya uwanja.
Simba na Yanga tunajijua. Ni heri ya Simba ina uwanja wa mazoezi Bunju. Tumeenda kufanya dua jana.
Ni Aeli
Mara mia Simba tuna uwanja wetu wa mazoezi, na sifa ya kwanza klabu kubwa na uwanja wa mazoezi tunao. Narudia, sifa ya klabu kubwa ya thamani, ili tukujua una thamani kweli, uwe na uwanja wa mazoezi tunao. Yanga una thamani ya bilioni 100, hata uwanja wa mazoezi una. Sisi mnatuona mambo mbumbu.
Amepigiwa simu waziri jana wa ardhi, amesema ya kwamba kila kitu kimekamilika, watarajie uwanja.
Waziri wa nini? Haya, si tupo. Tunasubiri uwanja tuone. Nyinyi si mpo? Tuombe dua. Inshallah Mungu atatupa uhai tuone uwanja wa Yanga.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.